Hii ni Wasafi Media na mimi ni Rashida na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Usemi huu umejidhihirisha leo hii baada ya kuanza kwa safari za moja kwa moja kutoka taifa la Ureno, ambapo zaidi ya wageni 288 wamewasili visiwani Zanzibar kwa mara ya kwanza wakitokea Ureno kwa safari ya moja kwa moja.
Ndege hii ambayo inatumika ni High Life. Makampuni ambayo yaliosimamia kutangaza Zanzibar ni Sofiras na Sonyando. Hawa ni matour operator wawili wakubwa, wao ndio waliofanya kazi kubwa ya kutangaza Zanzibar katika nchi ya Portugal. Na leo hatimaye kwamba wageni abiria 288 watalii wameingia Zanzibar. Mategemeo yetu kama ndege hii inshallah Mungu akijalia itakuja mara 7. Ndege ya mwisho itamaliza safari katika wiki ya mwanzo wa Septemba, lakini pia tumeanza mikakati na mazungumzo kuangalia kwa mwaka ujao, lakini pia kwa ajili ya winter season, tunasema kwa ajili ya December na January pia tuangalie, sababu soko la Portugal ni kubwa na dogo pia, kwa sababu wananchi wao pia wanasafiri sana ndani ya bara la Ulaya, wanakwenda Spain, wanakwenda Ugiriki, wanakwenda katika visiwa vidogo vidogo kama Canary Islands na Mexico. Sasa sisi kwa upande wa Afrika Mashariki ni kwa mara ya kwanza leo tunapokea ndege, lakini zaidi sasa kwa abiria hawa 288 walioingia hapa watakuwa mabalozi wetu wa mwanzo kwenda kuitangaza Zanzibar, sababu watapiga picha, watazungumza. Kwa hiyo lazima sisi tuhakikishe hapa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla tunawapokea vizuri, tunakuwa karimu.
Nyuma yangu ni wageni 288 ambao wamewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume visiwani Zanzibar wakitokea nchini Ureno kwa safari ya moja kwa moja. Ugeni huu unatajwa kufungua fursa za uchumi na soko la utalii visiwani Zanzibar.
Kuwezesha sasa watalii kutoka Ureno kuja kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa Highfly, lakini pia na kampuni ya Cross ya kutuhakikishia kwamba ndege hii itakuwa inakuja mara mbili kwa wiki, mara mbili kwa wiki, na kila flight itakuwa na wageni 288. Nadhani hiyo sasa itazidi kutusaidia kuongeza idadi ya watalii wanaokuja katika nchi. Sasa hivi baada ya COVID tumeona recovery kubwa sana, watalii wengi wanazidi kuja Zanzibar, na kama tunavyojua kwamba utalii ni sekta muhimu sana tunayotegemea katika uchumi wa nchi hii, lakini pia katika ustawi wa wananchi. Kwa hiyo sisi hii kwetu sisi ni faraja.
Kutoka Zanzibar, Rashid Ali, Wasafi News.